Bwana, hapa ni Kibanda Umiza ambapo ziliongezwa dakika 6 za mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya wananchi Young Africa, lakini ngoma bado ni draw. Hawa ni moja kati ya mashabiki ambao wanaweza kuwaona wako hapa, tutazungumza nao waweze kutuambia tathmini. Oya, vipi?
Kama kaka sana.
Freshi? Una game bado inaendelea, ngoma iko vipi?
Game unaendelea. Mpira umeisha kaka.
Mpira umeisha.
Washakubali Yanga.
Mashabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Mashabiki wanakimbia, ila huyu shabiki wa Yanga Afrika. Kaka mkubwa, kwema? Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, pole sana.
Asante.
Mnafikiri mmefeli katika eneo gani?
Mechi kiukweli ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Mechi ilikuwa ni ngumu. Cha msingi ni kuwapongeza tu wapinzani, wamecheza kwa nidhamu, wamezuia vizuri.
Ndio.
Tuwapongeze tu kwa sare walioipata.
Watu walikuwa wanasema kwamba kocha katika mchezo wa leo nani alaumiwe?
Hapana, hamna wa kulaumiwa. Cha msingi ukisema uanze kumlaumu mtu ni kuwavunjia heshima wapinzani. Kiukweli wapinzani wamecheza vizuri, wametumia advantage ya uwanja wa nyumbani kama ulivyoona. Lakini mchezo ulikuwa mzuri kiukweli.
Mlifeli eneo gani mkashindwa kupata matokeo?
Bado taendelea pale pale kuwapongeza wapinzani. Wamecheza vizuri kwa nidhamu, wamejua mapungufu ya Yanga yako sehemu gani, wameziwia vizuri, wamejilinda vizuri. Hawakukuwa na papala yoyote, yani wametulia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo. Kikubwa ni hicho. Cha msingi kocha angalie tu mapungufu ni wapi ambapo pa kufanyia kazi, hasa kwenye viwanja vya ugenini. Vingi vinakuwa vina changamoto kama hiki cha leo. Lakini cha msingi mchezo ulikuwa mzuri.
Kwa maana yako kocha aondoke, kocha asalie.
Hapana, kocha anatakiwa apewe muda. Kocha anatakiwa apewe muda.
Kocha aondoke salie. Bwana, aendelee?
Apewe muda. Apewe muda.
Apewe muda. Kaka vipi?
Eh bwana, mimi poa sana.
Fresh?
Mimi niko poa sana.
Wao wanakuita nani?
Mimi naitwa Ali Skana, Ali Skana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga lia lia, Yanga damdam, ndio.
Yanga lia. Bwana, pole sana umeondoka na alama moja.
Asante sana.
Unafikiri mlifeli katika eneo gani?
Eh bwana, kwanza kocha wangu hana first 11. Au sio bwana? Yaani tangu amefika sijawahi kumuona kwamba ana timu yake ambayo ni moja ambayo tutajua bwana hii timu yetu ya kwanza ni hii. Super sub ni huyu. Timu inabadilika yote kwa mechi. Yaani mechi inaweza akapiga kosi hili, mechi inayokuja kapiga kosi lingine lote, inayokuja sababu Yanga ina wachezaji wengi sana, si ndio? Lakini kumbe wanaocheza ni 11 tu, japo ina wachezaji wengi wote wale, lakini wanaocheza ni 11 tu. Kwa hiyo lazima tuwe na timu moja, kocha na first 11.
Kocha aondoke, kocha asalie.
Mimi kwenye mambo ya serious sinaga uungwana. Kwenye mambo ya serious sinaga uungwana, au sio bwana? Atusamee.
Kocha aondoke.
Atusamee, atusamee.
Mbona mapema sana?
Mafanikio si hayana muda. Yanga mafanikio hayana muda, ni muda wote.
Ndio.
Hatuna sisi hatujawahi kuwahi wala kuchelewa.
Ndio.
Yanga hatujawahi kuwahi wala ndio maana sisi ndio tuna makombe yote hayo.
Kuchelewa. Kwa hiyo nyinyi kikubwa mnataka tu alama tatu, kocha afanyeje?
Utamfikiria na benchi langu la ufundi, lakini mimi kama mimi kabla sijawasikiliza wasaidizi wangu sina uungwana naye, lakini washauri wangu wakiniambia, wakinipa hoja za msingi tutamfikiria, lakini mpaka sasa mimi kila la heri.
Bwana, tuko bado na mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa. Vipi?
Salama bwana.
Mbone kinyonge hivyo?
Kinyonge sijashinda ndugu yangu.
Hujashinda.
Watoto
Unafikiri shida ni wapi?
shida kocha wangu rotation zimekuwa nyingi sana.
Na leo tena kikosi mbone kama kilipangwa vizuri kile shehe.
Hakuwezi kapangwa vizuri ndugu yangu. Wewe unaona ile timu inapangwaje? Kocha mwenyewe hajiamini. Anajaribu wachezaji kipindi cha kwanza, akijua kwamba kipindi cha pili atabadilisha mchezo, lakini kumbe sio. Huu ni mpira. Mpira hutaki kujaribu. Kama umeamua kupanga kikosi, panga kikosi, cheza mpira, shinda. Lakini ukisema kila siku napanga huyu, ikifika muda fulani nitafanya rotation, nitachukua mchezo, sio kweli. Hii ni ligi.
Kocha aondoke, kocha abaki.
Kocha mimi siwezi kusema kwamba aondoke au siondoke. Sababu gani? Mechi yenyewe ukiangalia kweli mechi kacheza kama 9 au kama sijakosea ni 9 za kimashindano kama 4 ambazo zote kashinda. Kwa hiyo nitakaposema aondoke wakati timu yenyewe bado inajitafuta nitakuwa ninamuonea. Lakini itakuwa tumpe muda, lakini sisi kwa sababu sio wavumilivu ataondoka. Na leo
Waambie mashabiki wengine wa Yanga Afrika.
mashabiki wa Yanga tu wavumilivu, mpira ndio ulivyo. Hawezi ukawa wewe kila siku ni wewe tu. Hii ni ligi. Kwa hiyo kila mtu kajipanga.
Yeah.
Kwa hiyo hata tutakapomtoa huyu kocha tutakayemleta, japokuwa tunajua kwamba kocha wetu sisi tuliyekuwa tunamhitaji ni Gamondi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Katutoka na
Mimi nikushukuru sana.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfubari bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibzichwalo au ni tutino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.